Hey yo, what's good, my people? You know, it's your boy Mr. Giant, and I'm doing today. I'm investigating. I'm what? I'm interviewing Afande Manzi. You've seen this guy with slapping a teenager up there. So, Afande, what's good?
Yes. Good, sawa sawa.
What's good?
Bro, ongea Kiswahili bwana, ongea Kiswahili.
Hukuenda shule.
Huh?
Interview ya Kiswahili tuliongea huko nyuma.
No, no, but my followers are mostly speaking English.
Tuliongea tukasema Kiswahili bwana. Ah, bro.
There are others. Okay, so let me ask you this, huh?
Eh.
Which school did you go to?
Shule yenye mimi nilienda.
Yeah.
Kuna Kamusili Primary School.
Uh-huh.
Nikasomea class 1 mpaka 2.
Uh-huh.
Nikatoka hapo nikaenda, acheni kucheka, Kisereti Primary School class 3 mpaka 4.
Okay. Yeah.
Nikatoka nikaenda Kamuserere, Kamuseveni.
Okay.
Kamuseze, Kamuseveve.
Okay, it's cool. It's cool. Okay. Okay, so apart from being a content creator, what else do you do?
Kamuseveve. Mimi what else I do?
Yeah.
Nauza maji. Nauza maji. I sell water. Mimi ni serere.
Sele.
So you sell water.
I sell water.
Water.
What Serena ama sell water?
Okay, let me ask you this, huh? Let's say if this content creation gig does not come through, what's your plan?
Yes.
What's your plan B? You know, what will you do if you don't, you know?
My plan, no, if I get a good lady,
Yeah. Yeah.
nitakula ni sorry. Okay, ask the question.
Apart from, okay, sasa acha tuachie hapo hivyo basi. Umesema niongee Kiswahili, but I have to ask you this in English, okay?
Kiswahili, unajua Kiingereza napiga check. Yes.
Who is your celebrity crush? You're a celebrity yourself, right?
Yes.
Wewe ni msanii mkubwa, si ndio?
Yes.
Nani anajua Afande?
No, everybody knows.
Nani ajua Afande? Si kila mtu anajua Afande. Okay, Afande.
Najua.
Who
Ule mwenye hajui Kiswahili Kizungu.
Ajui kizungu.
ni yeye?
Acha.
Si ndio huyu?
So Afande, who is your celebrity crush?
Okay, talking about my celebrity crush.
Eh.
Ile mtu una nini? Ile mtu na oh, hii mtu na crush unafikiria kwa ndoto.
Ile mtu umecrushia. Yeah, exactly.
Na
Ule mtu unapenda tu kabisa, ukimwonaga tu hivi unasikia tu eh.
de oh,
Kuangusha bwana.
Yeah?
de. Sawa, acha niongee basi.
Eh, babu.
Okay. Demu wa Facebook.
Demo Facebook.
Yes.
And what excites you about her?
Demu, unajua mimi sitakangi mtu mwenye ako na mwili kubwa sababu ya kukula.
Sasa huyu
Okay.
Gharama yani.
Uh-huh.
Eh.
And okay, nini tena nakupendeza kwa demu wa Facebook?
Demu wa Facebook ile kelele yake ya pale online inaleta pesa.
Uh-huh.
Yes, inaleta pesa.
Na unataka pesa.
Na mimi nataka pesa.
Sasa utakuwa unaacha demu anakutobokea.
Akinitobokea, si anakaa mtu akutoboka.
Eh? Usiwe ndo mwanaume.
Eh, sasa unajua hii mambo ya kimbikimbi, unaona pendani na kimbikimbi, so obvious mimi naingilia.
Eh. So wewe unataka kureplace Kimbikimbi.
katikati.
Eh, kama mimi ni afande, nina nini inajulikana.
Kimbikimbi unajua at least ashaimfikia wakaongea naye. Wewe which move ushai make kwa demu wa Facebook? Hata ushai mu inbox?
Nilimu inbox hajaongea but niko sure ataongea.
Ulimu inbox lini?
Ilikuwa last month, this January.
Eh. Ulimwambia nini?
Nilimwambia kama tunaweza ongea tupatane kwa hoteli, tukule hii kitu.
Eh. Unadhani watu wangapi washamwambia kitu kaa hiyo?
Not sure, unajua watu wengi wanaweza kuja lakini ile vision wewe uko nayo ni tofauti.
Eh. So tuseme saizi ningepigia demu wa Facebook akuja hapa hivi ungemwambia? Hebu angalia kamera umwambie.
Mwambie.
Talk straightly to cameraman, come close, come close. Talk straight to demu wa Facebook, hii lazima itamfikia.
Demu wa Facebook nimekukrashia na I think hao watu wa barabara wananiona bwana.
Wacha ufala. Unaogopa watu wa barabara wewe.
Unaogopa nini bwana?
Wewe huku waste time kuja hapa hivi.
Sawa sawa.
Talk straight to demu wa Facebook.
Sawa sawa.
I want her to see this, huh?
Bye.
Demu wa Facebook, this must come up to you.
Sawa, wacha niongee.
Listen to Afande, huh?
Mwambie uko Lang'ata.
Demu wa Facebook, this is Afande Kiptanui, the original Kifande, Afande, sorry, si Kifande.
Yeah.
Kuna wakati tuliongea hapo Facebook na tukaongea pale WhatsApp, ni tukachachat kidogo. Mi naona nina kulompotovu.
Huh?
Na mlombo.
Ongea, nimekwambia watu wenye wanasikia interview yangu ni wengi, so please, hebu mwambie kitu ya maana.
So na kulove na kumunju.
Unajua muji ni nini?
Na ku ni love.
Kumunju.
Ile love. Love. So demu ya Facebook, if you will accept my apology.
Apology tena inatoka kusema wapi?
Sa, bro, wacha niongee. Bro, nilikwambia niongee Kiswahili hapa.
Hebu sawa, sema na Kiswahili basi, wacha kata Kidholuo.
Okay. Demu ya Facebook, ukikubali maombi yangu, Mungu amekubali na baraka itashuka, tutakuwa na pesa and I want to marry you in future. No matter whatever people say.
And so there you have it. Dem wa Facebook, Kevo Afande anakutaka kukumarry. Uko sure?
Si niko sure.
Uko na pesa ya kumwando?
Okay, about money.
Eh.
Hii ka platform ilipi sana, but tunaweza tumia yake nikijipanga akini boost.
Utatumia yake. Eh.
Sasa ndio
Eh.
So tukijipanga,
Demu ya Facebook mfungulie duka.
Eh.
mimi niko na bro wewe wacha kwanza niongee.
Yeye ako na duka kufungulie biashara.
Mimi niko na vision na demu wa Facebook.
Uh-huh.
Demu wa Facebook, kitu ya kwanza nitamnunulia shamba.
Na una pesa.
Bro, hizi ni vision na Mungu wako.
Okay.
Mungu wako. Natembea kila mahali eh? Na imani. Na lazima ukuwe na imani, Mungu atakubariki. So demu wa Facebook nakupenda sana. Accept your request yangu. Nitakumarry hata kama utaweza kuja tuanze chini juu sahii niseme kwa nyumba vile nakaa.
Umesota.
Sijasota, wacha kunini.
Uko broke.
I'm not broke.
You are financially impaired.
Umesota lakini mapenzi uko nayo.
Yani
Sema umesota lakini you are acting
You are financially disabled.
Yeah, usiperform.
fully love.
kuna pesa nangojea mahali niwekeze mahali.
Eh.
You know betting hii vitu. So ikiingiana obvious.
Umeweka muhindi, umeweka mani kichwa.
Bro, acha kuleta mambo ya maniu hapa. Tuongee tu direct nini. So demo wa Facebook, I love you. Kama kuna kitu kingine niulize, naweza kukuambia kuhusu maisha.
No, I don't think that's I think that's enough. So maisha yako.
Hujauliza maisha. Yani yuko mbele watoto. Demu wa Facebook.
Bado unataka kwanza, bado unataka watoto na vile ushaniambia life yako ni ngumu.
Si ndio, sinataka watoto na demu wa Facebook. Sasa si tunajipanga kama kuna pesa tunakalia.
Okay, sawa. Unaweza pea demu wa Facebook watoto wangapi?
Demu wa Facebook because I'm a very energetic person. Unaonanga hata mimi vile mimi nakaa, I'm very energetic. Zamani nilikuwa nafanya masomo set, nilikuwa mtoto. So, demu wa Facebook naweza mpatia watoto watano kama atakubali.
Na una pesa msee.
No, pesa ni kutafuta.
Kwa mpigo. Utampea watoto kwa mpigo ama
Eh? Si unaona amekataa kimbikimbi na ako na pesa. Mbona kimbikimbi hapendwi? Kimbikimbi hapendwi na ako na pesa. Sasa mimi demu wa Facebook anaweza nikataa. Labda demu wa Facebook anatafuta mtu mwenye wanaweza anza chini. Na ni mimi. Serious. These are my fellow content creators. I'm talking true. Yes. Kama aje?